Anasikia huyu dogo anaimba poa, kijana, unamdeka huyu, unamdeka huyu. So utapata huyo mama ako na watoto, husband yake ako ama ako majuu. So pale atakuita anakuambia, mimi nitakujalia kila kitu. Nitakujengea maisonette. Kwanza nitakubuyia gari, nitaka ya tuibuke tuende Mombasa. So unapata yani usanii,
Na wewe hapo hapo ukipiga hiyo story unapiga na economy venye imetupiga huko.
si ndio? So tunapitianga mambo mingi kibao.
Aha.
My fans, hii ngoma itauniwezesha yani. Jambo lolote naenda kulifanya, Mungu unilinde ukuwe na mimi. Na inaendanga hivi. Bwana Yesu Rafai atapisha maji maji mara pasipo na maji jameni ya uzima. Tena ili ni ombi langu Mungu Rafa nalituma mbele zako Yawe, nasi tuko hapa tulivu nasubiri neema zako Yawe, naomba uniwezeshe Yawe, naomba uniwezeshe Rafa, mimi naomba uniwezeshe Maritima, naomba uniwezesha tena. Najua mi binadamu na bado sijakamilika mbele zako, mimi naomba uniepushe na shetani anataka niwe na skanto. Hii life ya music industry iko na mambo kadha wa kadha. Juu utapata mtu anakuambia nataka utoe goma fulani na I'll make sure utakuwa more hittable. Huyo msee anakuambia nataka ukitoa goma fulani nikupeleke place fulani, nikupeleke place fulani, ukajoin zile machama juu uinuke haraka haraka.
Place fulani. Uinuke. Aha.
Kama mimi msanii, manager kazi yake ni kutafuta ma events, ma functions.
Aha.
Kama ni kwenda Citizen 10 over 10, hiyo ni kazi ya manager.
Aha.
So kazi yetu ni kuambiwa kesho saa fulani tunataka muende wapi?
Mwenda mahali fulani.
Mahali fulani. Na asubuhi pakikucha, umoyoni mwangu unina amani tele.
Eish.
Unene kipi nisisikie, unatenda mema juu yangu, unanibariki kila nachofanya.
Aha.
So the more beat plays, the more I gain more lyrics. Naweza enda ni change in another tune.
Okay. Aha. Okay.
Yeah. Onana tamu, oh tamwe.
Hello everyone, welcome again to the Sharpener Show. So guys, nimewamisi sana. So leo niko na story fiti sana hapa. I love when we get young guys who are coming up, wenye wanajitambua, wanajua wanafanya nini. So leo niko na story fiti sana. I have a nice guy here with us. So this guy is a young guy. It's not really upcoming but ashakuja. So he's doing amazing music. Leo tutasikiza sauti yake, how he does his things. Na challenge gani amepitia for this time amekuwa on music and what are the few things he has really gained from this music, na amerealize nini kitu muhimu sana anaweza tuambia as the youth so that ukicome up unajua this is what you expect to face. So guys, I'm so glad nilitafuta this guy. I heard his voice and his songs and I really felt like nafaa kumleta kwa show. So leo kana sisi hapa tunafaa kujua yeye ni nani and tusikize lyrics zake acapella, si bila beats, acapella, tusikize sauti yake real inakwaje. So karibu sana kwa Sharpener Show and guys, don't forget to give us a subscription. Ukisikiza huyu msee, give us a comment, tuambie huyu msee ako aje, na ukiwa na function hapo nje mwite tu, mwambie come come, niko na function hapa, kuja tupige function. Na ukireach out through me, hata kwa mwexpe. So guys, welcome to the Sharpener Show. Tusikize our musician, very talented guy, and we'll be able to learn more from him. So welcome to the Sharpener Show. I'm your host, Mr. Sa. So guys, mkicheki kando yangu niko na msee hapa, jamaa mfiti sana, sauti yake amazing. So I want to give him some time ajiintroduce, atuambie yeye ni nani na anatokea maeneo gani basically. So sasa mzito, karibu sana kwa show.
Mimi niko fiti. Ah, big up.
Nilisikia sauti yako nikasema lazima nikulete kwa show, tusikize we ni nani, unatuambia nini.
Thank you.
So tuambie we ni nani.
Okay, mi kwa majina najulikana kama George Mambo. Jina kisanii pale pale najulikana kama Geo Msafi, capital GEO, Geo Msafi ama kijana Banti yani na Barua Voka yani. Yeah.
Hey, intro ingine imeenda shule. Mnasikia amesemaje?
Yeah.
Kali sana. So hii inatuambia hii show mtasikiza mambo fiti sana. So Geo Msafi, hiyo ndio jina ya usanii.
Geo Msafi hiyo ni my brand.
Your brand.
Yeah, my brand, yeah.
Yeah, so your brand is Geo Msafi.
Yeah. Geo Msafi, YouTube, Instagram, wapi, Twitter.
Geo Msafi.
Yeah.
So msee akitaka kukutafuta Instagram Geo Msafi, Facebook Geo Msafi, YouTube Geo Msafi.
Geo Msafi everywhere. Geo Msafi, yeah, thank you.
Basi wase mnasikia majina yote Geo Msafi. So huwezi kosa kujua, huwezi kosa kukumbuka hii jina. Mtafute kwa YouTube. But before that, si tusikize anatuambia nini. So Geo Msafi, unafanya nini basically?
Okay. Okay. Mi kitu cha kwanza ni napenda music kabisa. Music it's only my passion yenye Mungu alinijalia. Then apart from music pia I normally do a casual work. I normally work with a different companies. But in every weekends I normally go to the studios, night sessions, morning sessions. Kupiga zile yani makapela nini studioni.
Yeah.
Juu nataka kujimarket kama yani kijana Banti yani, unaelewa?
Aha.
So mi kitu ya kwanza mi apart from kazi nafanya pia kwa music, me I do love songs, I do love songs, bongo flavors, then I do praise and worship, then I do reggae, then I do gospels.
So, hey, wewe ni mtu unafanya kila kitu.
I do everything.
Ukiitwa kwa function unajua unaenda na base gani?
Yeah, exactly. Kama ni function fulani, kama ni kutumbuiza watu pale lazima napiga ngoma moja, nikitoa hiyo ingine na flow na ngoma ingine. The more beat plays, the more I get more lyrics. Yeah, thank you. Yeah.
Okay. And then again, if I may ask, ninaona wase wengi wakama up kama ni musicians, they always specialize on a specific type of music. Mbona wewe ukafeel ufanye zote?
Okay, good question. It goes like this.
Aha.
Unaona kama sisi wasanii, kitu ya kwanza sisi wasanii kuna wale wasanii real na kuna wale wasanii wanataka kutambulika nao ni wasanii.
Aha.
But kama kuna ile passion from God Almighty, hiyo ni kipawa Mungu amekupea. That's why I've told you me nafanya love songs, gospels, praise and worship. 'Cause mimi najitahidi yani kama kidume yani. Yeah.
So, what I like us to know before you really tell us now exact music umetoa. When did you realize that you can be able to sing na ulianza lini?
Okay, kusema ile ukweli, it's my passion vile nimekuambia, 'cause when I was a little boy nilikuwa tu kama niko primo, niko kila pale kanisani pale. Mimi ni mtu nimepitia, I'm a Catholic but nimeimba makwaya different different different, ha? Tuka shoot makwaya nini. So mimi kutoka hapo nikaanza kujitrain yani, unaona?
Aha.
So hiyo ndio passion yangu nikiwa mdogo. Na nikiwa mdogo hata nikienda kila pale nilikuwa napenda kuimba zaidi.
Oh, so wewe umeanza kuimba ukiwa mdogo.
Sana sana kusikiza mangoma za kina Rose Muhando, Diamond Platnumz kutoka TZ, Jamaa Lava Lava, hawa na Alikiba pia.
Aha. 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 Na Alikiba.
Yeah.
Umegrow aje, home ni wapi? Ndio wase wakujue, mafans wetu wanataka kujua kwanza Geo Msafi anatoka wapi, amegrow aje?
Oh, Geo Msafi. Geo Msafi.
Aha.
Okay, Geo Msafi kama mimi kijana Banti hapa hivi na Barua Voka. Mimi ni mzaliwa hapa Kenya. Mimi ni half caste Msapere na Mkamba pale pale vile. Mamangu ametoka at a place called Machakos County. Buda wangu ametoka pale Gatundu, place called Kimunyu. But ile ile tu kujijua kama mi kijana Banti yani na Barua Voka. So mi nikajitahidi nikaenda shule nikasoma, nikaenda shule ya chekechea kidogo nikapiga nikamaliza, nikaenda college nikapiga kila kitu. Yeah.
Okay, college you were studying which course?
Mi nimefanya kama hospitality management.
Oh, you are doing hospitality.
Yeah, management, yeah.
Oh, nice. So ukitupiga mangoma pia unaweza tupiga fiti tu vizuri.
Yeah. Iko fiti, iko fiti. Mi najitambuanga.
Okay.
Nakuwa na ile passion ya.
Okay, Geo Msafi. Now, when did you start now doing this music as in now as your passion na kurecord? Umerecord nyimbo ngapi?
For now, through YouTube channels, I have like four songs zenye zimetoka video zingine banga hatari. Zimecost a lot of money, but at that time nilikuwa under management called Facts Music Entertainment.
Facts Music Entertainment.
Entertainment.
Aha.
Within that label management nilikuwa nimesainiwa kama msanii with one of my big rapper called the Fred Comedian.
Aha.
So kuna daktari fulani best yangu alikuwa anaitwa Willy, anakuanga saidi ya Komarock pale, ni daktari mwingine wa Kenyatta alikuwa amenishika mkono. Venye tumesema usikia mtu ako na sauti, ako na ile talent, unamuencourage, namwambia, "Kaka, nitakusupport."
Yeah.
So one of my friend called Fred Comedian ndiye alini approach. Akaniambia, "Hey dogo, vile nimekusikia unaweza imba." Kwa kwanza nikaenda nikapiga cover song ya Harmonize, igo imeitwa Allow Me Tell You My Story. Nimezaliwa Mtwara Tanzania, huku kijijini, huko kitongoji, huko mjini nimezamia, ndoto zilikuwa kucheza boli. Unaona? Sasa kutoka hapo tukaenda tukapiga hiyo cover, nikaona bado kuna kitu kingine bado
Aha. Kuna kitu bado unafaa kufanya.
bado napaswa kufanya. Tuka agree with one of my friend yo Freddy, akaniambia nataka tutoe goma fulani to Tam Tam.
Tam tam.
Tam Tam. So mi akaniambia, cause mi bora sijakuambia, mi kitu ya kwanza mi siandikangu wimbo. What matters the topic.
So hiyo ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Umetangulia before nikuuliza. So we realize that most of the guys wenye ni artist wanaandikiwa song, wao wanaimba.
Yeah. Au unaweza pata msanii fulani ya yeye ni mfiti kwa kuimba, utapata msanii fulani yeye ajui kuandika, but utapata kuna mwingine atamwandikia ngoma zake, anamtrain, anampandisha ma vocals, ma lyrics, kila kitu pale. But me on my side, what matters most is the topic.
Okay.
Topic.
So kitu kwanza unaangalia topic.
Topic. Yeah.
Then so wewe unajiandikia.
Mi siandikangu, but I normally create my own lyrics through my mind, yeah.
Okay.
Yeah.
Wewe unalala unasikia tu kasong kamekuja una.
Yeah, na nikienda studioni pale kama nimetoka na idea fulani ya kutoa goma fulani baga.
Aha.
So the more beat plays, the more I gain more lyrics. Naweza enda ni change in another tune.
Okay. Aha. Okay.
Yeah.
That's amazing. Hiyo ni talent yenye ko in a few artists because you realize most of the artists wanakuwa na mse wa kuandikia nyimbo, wao ni kuimba.
Yeah, true, yeah. Yeah.
Yeah, but it's very rare kupata mse unajiundia wimbo, you write for yourself, then you just sing your own song.
True. Yeah.
So in this career umefikiria unaweza andikia mtu wimbo?
Mi naweza andikia mtu wimbo, but kitu ya kwanza usanii iko na chuki mingi zaidi.
Aha.
Unaweza enda studioni upate pale upate studio imejaa tu. Unajua kila mtu ana book session yake.
Yeah.
Oh, tuseme utaingia session ya mchana, utaingia session ya usiku, utapata watu wako pale maskani tu wametulia tu, kila mtu angojee session yake. So wanataka kuangalia ni msanii mgani atatoka na ile more hittable song ama some sweetness of the lyrics words.
Ah. The lyrics, yeah.
Yeah, so unapata kama for example umepiga verse moja unasema hiyo ni yako. Hujapingwa, hiyo ni talent yako tu. Then utapata mzee mwingine bado
Anajaribu kung'ang'ana.
anang'ang'ana, lakini kuna wengine bado wako 50-50, bado wameona ume make it but hawajakushow ile love.
Aha, hawajiamini.
Yeah, but mi kiupande yangu mi nikienda studioni, mi kazi yangu ni kusocialize na some artists.
Yeah.
Kama kuna place mtu ako na shida kupeleka backups nini, namsaidia tu.
Unamsaidia. Oh, then that's fine.
Yeah, inakuwa hivyo.
Hiyo hapo unasaidia wase wengi so that mwenye haja realize what he can be able to do anaweza come up.
Yeah. Yeah. True, yeah. Anaweza come up immediately, yeah.
Yeah, so that aji balance pia kwa hiyo artist.
Yeah.
So but basically sahii hujaanza kuandikia watu.
Bado sijaanza kuandikia watu. Thank you.
So what is your first song?
My first song inaitwa Maisha Tamtam.
Maisha Tamtam.
Inaitwa Tamtam. Naweza ipata kama Maisha Tamtam tunikiwa na ganchi bado sina anso. Maisha Tamtam tunikiwa na ganchi bado sina anso. Onana tam onana tam onana tam oh tamwe.
Okay, hey, Maisha Tamtam.
Maisha Tamtam, yeah.
So Maisha Tamtam ni why did you decide kutoa wimbo kaa hiyo?
Maisha Tamtam is ni kama tu si unajua kama nowadays hii maisha bado tuko kisasa.
Tunapenda maisha tamtam, vile vitu very simple, lakini kama una do utakuwa more stressful.
Kupata the simple things and the sweet things that you need.
Yeah. Kama una hela utapata uko more stressful, una ile morali ya kujiburudisha.
So when did you produce this song?
2 years ago, eh?
2 years ago.
Yeah.
That's 2022.
Yeah, 2022.
So Geo Msafi, hiyo song ya kwanza ukitoa, then have you ever performed that song from that time ulitoa hiyo song?
Yeah, tusha perform hiyo ngoma na one of my friend yo, the Fred Comedian.
Fred Comedian, eh?
Yeah, tushatembea like 254 KBC channel pale kwa Kenol Bills.
So umeshaenda KBC?
Anshaenda 254.
Okay.
Yeah. Then after that, kama kuna masessions za maclubs nini, kama Quiver Kilimani pale hivyo, tunapiga mziki pale hivyo, tunaburudisha watu, tunazingua tu, tunaenda mazetu tu.
Okay, na the second song ulitoa ni gani?
Kwa hiyo YouTube channel yangu pia kuna ngoma ingine inaitwa Mola Wangu. Mola Wangu na inaenda: ukwako mimi nimetakaswa, uneno lako unimelishika, nimenasa, siwezi kutoka, na asubuhi pakikucha, umoyoni mwangu unina amani tele.
Yes.
Unene kipi nisisikie, unatenda mema juu yangu, unanibariki, kila nachofanya kinaenda sawa sawa nawe, na ndio maana nimekwama kwako, unimeshikilia. Yeah.
That's nice, that's nice. Wase mnasikiaje hiyo sauti iko tu sawa. So this guy is just talented. So the second song venye ulitoa, so what are the challenges umeface kwa hii music venye unatoa these songs?
The big problem ni support tu.
Support.
Unajua size siko kwa under management saizi.
Oh.
Juu ya zile makiki kiki za watu wanatafuta nini, but mi ni kama sita give up. So saizi mi nang'ang'ana kivyangu kama GEO Msafi. The little money that I normally receive from what I'm doing, half of the money I take back to studio. Then natafuta mabest wangu tu na nawaambia, "Hey bro, uncle, niko na video fulani nataka kushughulikia mahali."
Akusupport.
Unisupport na kitu kidogo tu niongezee hela.
Okay.
Juu kushoot banger video it costs a lot of money, like 100,000 ama 80.
100,000 and above.
Yeah.
Okay. Now, venye umesema ulitoka kwa management. Now, sasa you are the first person I think who is going to tell us now the reality, what happens kwa management, because I realized that there is always a lot of issues with management.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Unasikiza huyu this sijui musician fulani alikuwa kwa management fulani, akatoka kwa hii management akaenda kwa management fulani, wengine wanaachana na management.
True. Label, yeah.
What are the challenges zinakuwa kwa management?
Kitu kwanza inakuanga kutumika zaidi. Saa ingine utajisacrifice uende studioni Mali Towers ukatoe ngoma. Kama ni hiyo YouTube channel haitakuwa yako binafsi.
Okay.
Itakuwa under manager. So manager pale ndiye atakuwa na zile, kama hiyo channel ni yake, ita belong kwake. Nyi kazi yani tu kwenda studioni, kama ni kwenda kushoot video mnaenda kushoot video, kama ni clubs mnatafuta ma clubs, kama ma vixen mnatafuta ma vixens. Sio kitu ndio inaumizanga wasanii wengi, yani ile unyanyasaji zaidi.
So unapata wewe kazi yako ni kwenda studio na kurekod.
Kurekodi tu.
So
Kila kitu ingine ni manager tu na support.
yeye kama ni mavazi, yeye ni manager, transport ni manager.
Transport ya kila kitu. Yeah, pocket money, yeah.
Yeah, so does it mean that so mtoka mnafanya mtu kazi? That's what the management basically means.
Yeah, true.
So and how much do they pay you?
Unaona like ukiwa an upcoming artist, then umepata msee anakuambia, "Nataka nikusign kwa my label." Atakwambia utakuwa unakula kama that percent, yeye ndiye atakula zaidi.
Also means sasa yeye ni 70% au anakupatia 30%.
70% kwa yako, yeye ndio CEO, yeye ndio organizer, yeye ndio kusema.
Yeye ndio sasa, hiyo ndio kusema sasa yeye.
So unapata kama msanii umefinyiliwa zaidi.
So Okay.
Yeah.
And again, so management ndio inatafuta functions.
Ndio nitafuta function, yeah.
Kama mimi msanii, manager kazi yake ni kutafuta ma events, ma functions. Kama ni kwenda Citizen 10 over 10, hiyo ni kazi ya manager. So kazi yetu ni kuambiwa kesho saa fulani tunataka muende wapi?
Mwenda mahali fulani.
Mahali fulani. Yeah.
Okay. And again, if that's the case, na ukipata function we kivyako, what happens? Do the management feel bad ukienda function zako?
Unajua kitu ya kwanza before ukuwe under assigned management, mnakuwa na zile an agreement. Mnakuwa na agreement kama we kama msanii huwezi tafuta function fulani peke yako. Kama ni function iko mahali fulani lazima ujulishe nani manager.
Manager.
So instead of kama hakuna haja uende against yeah, hiyo ndio inaharibu sana.
Oh. So most of the cases mnakuwa na agreement, which means most of the management, do they agree uko na function yako sometimes kivyako?
Yeah, agreement, yeah. Hapana. No.
So that means if in case you have a function ama uko na event fulani umeitwa, ama msee amesikiza venye umepiga malines hapa, sauti yako iko sawa, mtu akitaka uende kwa event yake, it means lazima uende kwa management uambie.
Yeah. Lazima kwanza apitie kwa label ya manager.
Aha, yeah.
Unabonga na manager, nimependa wasanii wako wanaimba fiti. Tuko na function fulani kama tuko na wedding nini, hizi mapati nini, ma birthdays. So hapo muna agree na manager. So sisi wasanii hatuna right ya kwenda.
You don't have the beyond boundaries. So mko behind the bars.
Yeah, tuko
So nyi mko hapo tu mnangojea tu function.
nyuma ya manager.
Mko nyuma ya manager. So in case of anything you can't have your own function uende.
Yeah, true.
So lazima manager ajue na lazima muende nyinyi wote kama management.
Lazima ajue. Lazima tuende. Yeah, kama tuko tumesainiwa under the same label. Yeah, lazima manager anapeana zile ma protocols.
Aha. Aha, venye mnaenda.
Unapaswa kuenda hivi na hivi na hivi. Yeah. Wasanii wengi wanapendanga kama kuna show fulani yeye anaenda peke yake. Juu pale utapata mahela kibao kama mtu anakutia event yake na kuambia nitakulipa kama 300K.
Aha.
Atafurahia juu hiyo pesa itaenda kwa management, itakuja kwake binafsi. Yeah.
Itakuja kwake binafsi.
So ndio unasikianga msanii mwingine akisema bora wewe ujimarket kwa on your own brand. Yeah, true.
Yeah. You struggle to build your own brand.
Yeah, true. Yeah.
So then if at all that's the case, now what are these challenges that makes guys, the artist, wanaenda kwa management?
Kwa management, ha? Juu an example unaweza pata mse fulani. Unaweza pata mse fulani, huyu msanii ako na talent lakini hana hela za kwenda studioni, hana hela za kushoot video.
Hana hela, ehe.
So lazima apate mtu tu hata kama atampea 10%, 20%. Yani tu
A grow at least ajulikane.
agrow, ajulikane tu juu hana otherwise.
And do the management come in to support when you want to write the music, ama like now for example wewe uko na talent ya kujiandikia music, then you can sing on yourself, so they don't have anything related na hiyo music, so when utafute venye utatengeneza music?
Yeah. Yeah, true, yeah. Yeah. Okay, unaweza pata kama manager anatuambia leo mnapaswa kuwa studioni. Nataka muende mkatoe goma tu ya mapenzi kama tu ya gospel tu kama Uniwezeshe. Unaona? Akiwaambia nataka muende mkajaliani hiyo goma, bora tu nyinyi kama an example mimi na wewe tuko under the same management label. Tuangalie goma tutaicreate aje.
So mkae chini, muagree, you create the music, mtengeneze malines, the lyrics, then mpiga practice about the same.
To agree. Yeah. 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 Before twende studio lazima tunapiga zile makapela zile ile practice.
Yeah.
Juu tukienda pale studioni tusipe producer kazi mingi. Unajua pia maproducer wengi wanachokanga zaidi.
Yeah.
Unapata mzee anamrekodia ngoma yake lakini amechoka, amechoka, amechoka zaidi. Amechoka.
Okay. So that's amazing. So what do you think the artist should do, more especially kwa management? What do you think they should do? As much as yes, challenge inakuwa ni pesa, then kujibrand.
Yeah.
Now, according to you and what according na experience yako, what do you think you can tell the artist so that at least they can find a way?
Yeah, true. Okay, mi sitaki kuzingua mtu yeyote. Kama kuna ile passion ya kuwa wewe ni msanii, we jua wewe ni msanii. Kama mpata mtu wa kukusaidia, bora wewe usimzingue. Just stick kwa huyo mtu juu hakuna, there is no any other opportunity option.
There's no option.
Eh?
Yeah.
So kama umeona mtu fulani anataka kushika mkono, wewe mshikilie, bora tu ufuate zile rules. Kama wewe unajua Bado uko unaweza kuwa msanii ule ule na utaki management, wewe market kivyako tu yani.
Mhm.
No give up at all.
Mhm.
Although muziki ni ngumu sana zaidi.
Also, Muziki ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu. Kwanza like last month kuna ngoma nimeng'ang'ana sana nayo ya kuitoa.
Mhm.
It's a powerful song, by the way. It's a praise and worship song.
Mhm.
Inaitwa Uniwezeshe.
Mhm.
Hiyo ngoma hata napiga mahesabu, hii ngoma nani atanisaidia kwanza kutoa video?
Aha.
Aya, hii ngoma nishalipa, nishaenda nika record.
Umerekodi audio?
Lakini bado sijachukua, iko studioni bado.
Oh.
Ngoma ni Uniwezeshe, it's a pop song inaendanga.
Mhm. Hebu tupige ka line hapo kwa unaweza pata msako hapa aseme Joe Msafi, hiyo audio mimi nakutolea kwa studio.
Okay. Yeah.
Aha.
My fans, hii ngoma inaitwa Uniwezeshe yani. Jambo lolote naenda kulifanya, Mungu unilinde, ukuwe na mimi. Na inaendanga hivi. Bwana Yesu Rafai atapisha maji maji mara pasipo na maji jamini ya uzima. Tena ili ni ombi langu Mungu Rafa nalituma mbele zako Yawe, nasi tuko hapa tulivu nasubiri neema zako Yawe, naomba uniwezeshe Yawe, naomba uniwezeshe Rafa, mimi naomba uniwezeshe Maritima, naomba uniwezesha tena. Najua mi binadamu na bado sijakamilika mbele zako, mimi naomba uniepushe na shetani anataka niwe na skanto, kama vile aliwadanganya Adam na Eve kule shambani Eden, yeah. Mungu Baba Maritima Yawe, naomba uniwezesha.
Hey, song safi sana.
Thank you.
Song safi sana.
Itakuwa
So mafans wetu wa The Sharpener Show wase, mkiona kuna venye mnaweza saidia Joe Msafi hata hiyo song kwa studio itakuwa ni fiti sana.
thank you.
Mtakuwa umemsaidia sana.
Thank you.
Hiyo song inakaa kali, inakaa tu fiti, worship ingine fiti sana.
Yeah.
So guys, kama uko hapo nje unaweza msaidia hata hiyo song kwa studio, tuta appreciate tu sana. So we'll give his number and his contact actually. Mwenye anaweza mreach out, mreach out. Ukiwa na function mreach out, mpatie function.
Yeah, thank you. Yeah.
Yeye ni msee hana management, so he's trying to come up aone venye anaweza reach out to different guys, apate function, apate doa kutoa song kwa production.
Yeah, true. Yeah.
And again, akitoa song, video tunahitaji video, si ndio?
Yeah.
Yeah, we need to shoot a video.
But it costs a lot of money.
Ina cost a lot of money.
So ndinaumiza wasanii wengi sana zaidi. Yeah.
So I think if someone can get to support you kwa kutoa hiyo song kutoka kwa production studio, then I think it's going to be a big step.
Yeah. I'll appreciate it.
Eh?
Yeah.
Yeah, now kama uko hapo nje na unaweza msponsor video, tuta appreciate sana kama mafans wa The Sharpener Show.
So, nitashukuru. Yeah, thank you.
So Joe Msafi, kwa hii field najua there are a lot of challenges, and again una realize there are a lot of artists wenye wana come up wakiwa famous, they disappear.
True. True.
Now what really happens kama wewe mse uko kwa music?
Kitu ya kwanza, hii career ya music ni it's a very difficult journey cause unaweza pata kuna msee mwingine alihit kitambo, alikuwa amevuma zaidi, lakini sasa amezima, amepotea, hakuna mahali unamsikiza.
Amepotea. Ehe.
So shida inakuanga tu at that time ndiye alikuwa anasikika, lakini unapata huyo msanii alikuwa na ile demand ya ile fame, then ile pesa alipata akaona sasa mashida yake imeisha, so ana haja ya kurudi wapi kwa music.
Imeisha. Oh, so hakupush aendelee na hiyo talent yake.
Yeah, juu
Pesa ikakuwa mingi, pesa utas.
ikakuwa mingi, ashajibrand kwa jina yake.
Aha.
Aya, unapata msanii mwingine pia ameenda against of the talent, juu pia usanii it's a big gun hivyo. By the way, usanii si unajua hata shetani alikuwa anapenda wasanii sana zaidi, alikuwa anapenda music.
Music kabisa.
Like sasa tukiongea life ya industry sasa imekuwa chafu sana zaidi. Na mi wacha my fans, wacha tu niwaambie ule ukweli tu, ni siwafichi tu yani.
Tuambie ukweli. Aha.
Mimi nita open my heart, but I'll talk the truth.
Aha.
Hii life ya music industry iko na mambo kadha wa kadha. Juu utapata mtu anakuambia nataka utoe goma fulani na I'll make sure utakuwa more hittable. Huyo msanii anakuambia Nataka ukitoa goma fulani nikupeleke place fulani. Nikupeleke place fulani, ukajoin zile machama.
Place fulani.
Juu uinuke haraka haraka.
Uinuke.
It's true by the way, most of the artists they believe in small gods. Wako kwa zile machama za kama Malucifers, Illuminati vile vile. Juu utapata mtu anakuambia ukijoin chama yetu, we kama msanii tutakupa mahela, tukupe madinga, unaona? Tukupe nyumba nyingine FM, tukupe mabusiness, tukupe nyumba zingine za kifahari, unaona?
Fame.
So utapata we kama msanii lakini uko na ile passion yako ile real, wewe ndio utakimbilia zaidi. But we kama uko na ile passion yako na Mungu ndiye alikupea zaidi, ndio nakwambia una believe in God.
Utakimbilia hapo. Yeah.
Because Mungu ndiye alikupea, ndiye alikuwezesha na Mungu atakufail at all.
We hope hautafika hapo.
Utafika. Lakini wasanii wengi wako Yeah, kwa hizo dark secrets, yeah.
Wako hapo. Yeah, so kama Joe Msafi wetu hausifika hapo.
Yeah. Mimi nilikataa hizo pia. Nilikataa hizo vitu. Hata mimi nimejaribiwa na watu wengi kadhaa kadhaa, lakini me it's my power. Niko na ile passionate yangu, yeah.
So you have gone through the challenge of msanii kuja na kwambia okay.
A lot of, yeah, many, yeah, kibao zaidi unapata,
So basically when they come through, these guys who are coming up wanaona wako na talent.
yeah. Kwanza wanapenda wenye wako na talent zaidi, anakuambia venye nimekusikia. Unajua wanapenda wenye wako na zile nyota. Kwa hizo machama hawatakangi mtu hivi hivi. Wanapenda yani ule msanii ako na ile So unapata msanii fulani akiambiwa nitakupeleka kwa hizo machama za Malucifer, Illuminati nini.
Yeah.
Utapata msanii ako na ile demand ya kukimbia tu haraka haraka.
Yeah.
Apate ile na apate zile mapesa, apate zile magari nini, but
Hiyo fame. Haziendagi mbali. I've seen some guys who really
yeah, haiendangi mbali. But wasanii wengi wa saa hizi wako huko wanatafuta ile tu fame. Na utapata wale wasanii wako na ile real talent ndio wanahangaika zaidi.
So
Lakini wasanii wenye hawana talent ndio wameinuka zaidi.
Ndio wameinuka zaidi because of what's behind the scene.
Yeah, cause of yeah, hizo evil spirits, yeah.
So tunazikemea.
Amen.
Yeah.
Yeah.
So Joe Msafi, kuna most of the things huwa zinaenda viral sana na musicians. Na hii sasa nataka huu tuambie kama artist.
Okay.
Is it true? Yeah, because huwa nasikia hiyo story.
Yeah.
Ukisikia msanii fulani, au wasanii wanapenda wasichana.
Hata kaa kwa doa moja, ako hapa kutoka hapa anaenda place nyingine, ako hapa anaenda place nyingine. Yaani kama mpata na dem fulani ile ako naye, kesho yake anamzingua, wanaenda zako. Yaani kama ana change ile number plates tu.
So is it nyinyi ndio mnawaendea ama wao ndio wanakuja? What happens?
Sasa an example,
Because hii ndio challenge tuko nayo.
mimi unipeleke show saa hizi. Na hiyo show imeshika hivi. Imeshona. Kuna mamdenge pale, madem wasikie huyu dogo anapiga makapela zingine hatari zaidi. Sasa utaona mimi pale nikiperform, mwingine ananizoom, demo ananizoom, na mimi namzoom.
Anakufinyia macho
Ananitupia tu macho, ananikaribia hapa na unaona? So sisi tunakuanga more attractive kitu wa kwanza. So unapata wasanii wanapendwa sana na madem. Na wasanii tunapenda madem sana zaidi.
Na nyinyi mnapenda madem sana.
Yeah.
Now, what does that mean? So mwenye ni msanii asioe akae juu haezi kaa kwa
Unajua hata kunasemekana wasanii ni ngumu sana kuoa. Utapata msanii ako na bibi lakini huyo bibi yake bado
mambo si mzuri, haziendi vizuri.
ziko 50-50. Unapata huyo bibi yake anamtesa hata kushinda, anamtesa.
Anatesa,
Lakini mademu wa pale nje ndio anawatreat more.
anawatreat vizuri kuliko bibi ameacha nyumbani.
Yeah. Yeah. So unapata changamoto, usanii iko na changamoto mingi kibao. Yeah. Unaweza enda place nyingine kama club ama wapi ama kanisani tu upige praise and worship ama upige bongo. Na kuna mama fulani ametulia tu pale. Mama kuna kihela, kuna madoo.
Wamama hawataki kuachwa nyuma.
Mama kuna hela, kuna doo mama. Na kuna doo, kuna kazi poa. Anasikia huyu dogo anaimba poa kijana, unamdeka huyu, unamdeka huyu. So unapata huyo mama kuna watoto, husband yake yako ama kwa majuu. So pale atakuita anakuambia mimi nitakujalia kila kitu. Nitakujengea maisonette. Kwanza nitakubuyia gari, nitaka tuibuke tuende Mombasa. So unapata yani Usanii,
Na wewe hapo hapo ukipiga hiyo story unapiga na economy venye imetupiga huku.
si ndio? So tunapitianga mambo mingi kibao.
Aha. Ah, wewe ni challenge gani umepitia ukiperform na hii story ya wasichana? So utuambie hapa.
Mi kuna place moja nilienda kuperform side ya Kilimani.
Aha.
Na ni ile tu, yani ile tu kujimarket kwa brand.
Aha.
Mi sitaki kudanganya na my fans, I gonna tell you the truth what happened. Huh?
Watuambie ukweli tujue, mafans tujue msee wetu anapitia nini.
Mi nilienda kuperform place fulani.
Aha. Mhm.
Alafu after kuperform nikapatana na madem kama watu wakaniambia, "Hebu kuja.
Mhm.
Hiyo sauti yako imenikera zaidi.
Mm.
Sauti yako imenikera zaidi.
Ni mbaya.
Are you single?" Nikamwambia, "No. Me I'm not single. I'm not single."
Aha.
Mwingine akakuja akaniuliza, "Are you single?"
Mm.
Nikamwambia, "I'm single." Kwa unajua utatafuta ni dem gani atakuwa mo
Mhm. Venye anakuja, venye anajileta.
anakuja yani anapiga maluku zake, maclubs nini, kafesi kako kanavutia zaidi, fine fine.
Eh, fine fine.
Sasa unachagua ni number plate gani utaenda nao zaidi.
Aha.
So at that time ilinibidi sasa in every day napigiwa simu na madem.
Mhm.
Leo napigiwa na dem fulani, kesho napigiwa na dem fulani.
Mhm. Mm. Mm.
So kumeet na huyu leo na exchange mwingine, kesho napata na mwingine, mwingine na mwingine, kama roll call.
Mm. Mhm. Eh, mtu wangu. Nyie hamuogopi dunia?
Sasa itakuwaje kwani si life tu?
Eh, ni life tu.
Ni life tu ya music tu.
Aha.
So tunapitia mambo mingi sana kibao.
So yeah, because I've seen that to be a big challenge kwa artist.
Yeah, true. Yeah.
Now, what do you think we should do now? Ama tuishi tu hivyo?
Kwanza sasa hivi shetani ameingilia wasanii sana zaidi.
Mhm.
So unapata saa ingine si kupenda kwetu.
Mhm.
Si wasanii, si kupenda kwetu. Ni kitu tu normal tu yani.
Mhm. Ni kitu inakuja hadi mmeiweka imekuwa tu normal tu.
Kitu normal tu juu utapata msanii anataka kuwa pia place fulani kama function.
Mhm. Mhm.
Bora tu pia na dem fulani msupu. Si ati mwenye ulimuona naye uko na mwingine, uko na mwingine.
Mhm.
So lazima unamu exchange hivi hivi.
Eh, okay.
Akitembea hivi anajisikia yeye ako na kitu poa ya.
Mhm. Yeah.
Lazima ukiwa msanii unajiangalia juu mafanzi wako pale nje, ukienda against kitu mbaya wataona kumbe hey, hii usanii yako haikuwa real.
Yeah, so mhm. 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 Haikuwa real.
So utapata zile ma subscribers ulikuwa ma followers
Mhm. Wameweza kupungua.
wamepungua. Yeah.
Yeah, and we need to grow.
We need to grow, yeah. Thank you.
So I think it's more of a kujisukuma kufanya kitu legit.
Yeah.
Yeah, tutoka kwa hizi vitu zenye hazi make sense sana.
Yeah, true.
Yeah, so asante sana Geo Msafi kwa kuja kwa Sharpener Show.
Thank you, thank you.
Nimefurahia sana kukuona.
Thank you, yeah.
So where can people, if someone want to sponsor you, at least akuite kwa function, anakupata kwa namba gani, social media gani?
Okay, my fans, unaweza nipata kwa hii namba 0727011415 8.
Mhm.
07 28 07, I'm sorry, 0727014158, yeah.
Aha.
Kama Geo Msafi kwa Twitter, Facebook, wapi, TikTokers.
Mhm.
Yeah.
We are so glad you came to our show.
Thank you. Thank you.
Tumeshukuru sana Geo Msafi. So wase Geo Msafi, enda kwa YouTube, Geo Msafi, subscribe, mpatie your support.
Thank you. Great. Yeah.
Then again, give us a comment. What do you think about this artist?
Yeah, thank you.
What do you think about the management for the artist? Tupatie, kama we ni artist, tupatie challenge umepitia pia, we can be able to see. Kama we ni msanii unataka kuja kwa show yetu, just come. I'm going to give a link, or I'm going to give our email. Just write us an email and reach us. Come to our show, tupige show, utuambie we ni nani, unapiga show gani, we ni artist, unapiga ngoma gani, so that at least we support each other. I'll be glad to see you guys mkigrow, mkiwa the big artist hapa mnaitwa.
Thank you. Yeah. Thanks.
Yeah. That's what I really wish for you guys.
Lakini safari ni ngumu sana zaidi ya music, yeah.
Safari ni ngumu.
Sana sana zaidi. Yeah.
So, okay, thank you.
Bravo. Thank you. Yeah.
The last word you can give to our fans?
Munishikilie my fans, by the way.
Uh-huh.
I'm a gifted young boy.
Mm-hmm.
Niko na talent yani kibao.
Uh-huh.
Kama nimekunguza yani zaidi.
Mm-hmm.
Just help me, by the way, the little thing support.
Uh-huh.
I will appreciate more.
Uh-huh.
May God Almighty bless you. Thank you.
Thank you so much. Thank you, Sam Geo Msafi.
Thank you.
Karibu sana kwa show.
Thank you.
Ukitoa Guys, hii production hiyo song ikitoka kwa studio tutakuja na Geo Msafi tuwashukuru kwa kumsaidia kutoa hiyo song kwa studio. Yeah, so welcome again, Geo Msafi.
Thank you, thank you.
So guys, thank you for tuning in to our channel, to our Sharpener Show. Don't forget to give us a comment, like, just give us a subscription and tuta appreciate tu sana. And sitakosa kuwashukuru again for the big support that you're giving us. Meet you in the next episode. I'm your host, Mr. Sir.
Seductor.
So bye guys.